Kama nyinyi wenyewe ni mashahidi, ameleta pesa, tumetengeneza miundombinu ya shule, lakini tuna tatizo la baadhi ya wazazi kutopeleka watoto wao shule, na mbaya zaidi ikaibuka na utaratibu mwingine, yaani mzazi bila aibu anaenda kuripoti kituo cha polisi kwamba mwanangu amepotea haonekani. Lakini nimeshatoa maelekezo, mzazi yote anaenda kituo cha polisi kwenda kuripoti mwanae haonekani, kwanza akamatwe yeye kwanza, kwa sababu wengine wanatorosha watoto, na mbaya zaidi wengine mpaka wana conspire na watoto wao, wanaambia ukienda kwenye mtihani wewe andika lolote ufeli. Elimu ni bila malipo, lakini tusaidiane kuhamasisha wazazi wapeleke watoto shule mpaka Ijumaa, kwa sababu zile tunapokea kwa wiki. Mpaka Ijumaa iliyopita tulikuwa watoto ambao wamekwenda shule kuripoti kwa percentage kwa mkoa mzima. Kwa upande wa shule za sekondari, kwa upande wa shule hii mpaka tarehe 26 Januari, kwa upande wa darasa la awali tulikuwa tumefikia asilimia 77.5 ya uandikishaji wa lile lengo ambalo tumekusudia. Darasa la kwanza mpaka tarehe 26 tulikuwa tumefikia asilimia 91.1, lakini kwa upande wa sekondari tulikuwa na asilimia 60.9. Kwa hiyo mnaweza mkaiona hiyo status. Lakini tukisaidiana na nyinyi kutumia vyombo vyenu vya habari, kama mnavyoona ma DC wanaenda kusaka mpaka kwenye majumba, mkishirikiana nao na nyinyi wenyewe mkienda, yani muingie na ile huruma na uchungu kwamba hawa ni Watanzania wenzetu, lakini ni ndugu zetu, tupige kelele waende shule. Hata zile pongezi zote tunazozitoa kwa serikali tutakuwa tumezitendea haki.